بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة، بشرح معالي فضيلة الشيخ صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi wa mshereheshaji hafidhahu Allah ta'ala, tukafikia katika kuyaeleza maisha ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Akaeleza au tukasoma maelezo mpaka tulipofikia namna alivyokulia katika kutafuta ilmu, na tulitaja kuwa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala alikulia katika nyumba ya ilmu, bimaana baba yake Abdul Wahhab na ammi zake wote walikuwa wakijishughulisha na jambo la ilmu, na hili likachangia pakubwa sana katika kukulia kijana huyu akiwa katika bia ya ilmu, na yeye akakulia katika kutafuta ilmu ya sheria. Akahifadhi Quran akiwa chini ya umri wa miaka 10, na Quran alihifadhi chini ya baba yake mzazi. Na tukataja kuwa akaanza kuhudhuria hilaq za ilmu ambazo walikuwa wakiendesha jamaa zake wa nyumbani. Kwa hivyo kuanzia mdogo akaanza kuonekana katika uwanja wa kutafuta ilmu, bali akifanya minakasha ya kielimu ambayo hata wakubwa zake walikuwa wakifaidika na wakakiri fadhila yake juu ya hilo. Lakini tukataja kuwa Sheikh Al-Fawzan asema thumma lam yaktafi bihadha al-qadr min al-ilm wa in kana fihi al-khair illa anna al-ilma la yushba'u minhu. Hakutosheleka na kile kiwango cha ilmu alichokipata pale alipokuwa, pamoja na kuwa ilikuwa kuna khairi ndani yake, lakini ilmu mwanafunzi hashibi nayo, kila akipata zaidi ni bora zaidi. Tukasimamia hapa kwa kuwa ni kijana aliyekuwa na hamu sana ya ilmu, alikuwa na raghba kubwa sana ya kutafuta ilmu. Farahala litalab alilmi wataraka ahlahu wa watanahu. Al-Imam al-Mujaddid akiwa bado ni kijana mdogo akasafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, na hili jambo lilikuwa latambulika tangu wakati wa salaf kuwa ni manqaba katika manaqib za wanawavyuoni, zikitajwa kuwa walikuwa wakisafiri katika kwenda kutafuta ilmu kwa wanawavyuoni. Na mwanawachuoni yoyote utakayemsoma katika tarehe yake utakuta kuwa katika wanawavyuoni wa salaf walisafiri katika kwenda kutafuta ilmu. Na ukiangalia hali walizokuwa nazo wakati ule, Na usafiri ulivyokuwa mgumu, lakini wakisafiri nchi za mbali kabisa. Kama ukisoma Imam al-Bukhari atoke nchi moja baada ya nyingine katika kutafuta ilmu ya hadithi za Mtume sallam, utakuta kuwa amezunguka nchi nyingi sana. Iraq, afika Misri, ukija Makka na Madina, hizi nchi zote amezunguka juu ya ngamia kwa ajili ya kutafuta ilmu. Wallahu a'lam. Lakini jambo mujarrad kwa mara nyingi mtu akipata tabu katika kutafuta ilmu ndio huienzi ile ilmu, akawa ataitafuta kikweli na Allah akamfungulia. Ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Kwa hiyo akasafiri, akawacha jamaa zake na nchi yake, wasafara ila alhajj, kasafiri akaenda haji. وبعد الحج ذهب إلى المدينة والتقى بعلمائها في المسجد النبوي. Baada ya safari ya haji akaenda Madina. Madina akakutana na wanawavyuoni wa Madina katika al-Masjid an-Nabawi, na mpaka leo al-Masjid an-Nabawi ukienda ndio sehemu ambayo wengi katika wanawavyuoni utawakuta wakifundisha watu katika sehemu kama ile, na tulab al-ilm wafaidika kwa wanawavyuoni kama wale, hususan الشيخ عبد الله بن إبراهيم بن سيف، وكان إماما في الفقه وأصوله، وهو من أهل نجد، من أهل المجمع في صدير. Akakutana na Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa fiqh na usul fiqh, na huwa alikuwa asili yake ni katika watu wa Najd. Wakadhalika ibnahu, kadhalika kutana mtoto wake Ibrahim ibn Abdullah muallifu kitab al-Adhb al-Faid sharh alfiyat al-Faraid, huyo akakutana naye pia katika wale aliosoma kwao. والتقى كذلك بالمحدث الشيخ محمد حياة السندي، وأخذ منه إجازة في مروياته من كتب الحديث. Akakutana kadhalika na Muhammad Hayat Sindi, akachukua ijaza ya mapokezi yake ya vitabu vya hadith. Thumma raja'a ila biladihi, kisha akarudi kwao. ولم يكتف بهذا بل سار إلى بلاد الأحساء في شرق بلاد نجد، وفيها العلماء من حنابلة وشافعية ومالكية وحنفية، وأخذ عنهم. Hakutosheka huko bali akaenda katika sehemu inayojulikana kama Al-Ahsa, upande wa mashariki mwa Najd, na huko kulikuwa na wanaovyuoni katika madhehebu zote nne, Hanabila, Shafi'ia, Malikia, Hanafia. Akachukua ilmu kutoka kwao, hususan anil Hanabila, zaidi akachukua ilmu kwa wanaovyuoni wa madhehebu ya الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. ومنهم محمد بن فيروز وعبد الوهاب بن فيروز أخذ عنهم الفقه. Ndio maana nchi ile imeathirika na fiqh ya Hanabila. وأخذ عن عبد الله بن عبد اللطيف الأحسائي كذلك akachukua ilmu kwake. Hao wote ni wanaovyuoni wakubwa ambao amesoma kwao. Alipata tabu katika kutafuta ilmu kote huko. Wallahi yasikitisha mtu aliyetafuta ilmu namna hii na vitabu vyake vyashuhudia ilmu na wanaovyuoni washuhudia kuwa ni imam. Leo aweza kutokea mtu huku kwetu Kenya ambao pia wakizungumza Kiarabu mtu ajuazi huyu yobahatisha bahatisha.
Makharij al-huruf zenyewe akizitaja kidogo zina matata matata. Kuna mmoja mkubwa wa watu wa tariqa hapa alikuwa khurafi, asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na elimu yule, lakini mulabbis, akoroga koroga watu tu katika elimu yake. Elimu yake kubwa ni kukoroga koroga watu, tazungumza mambo marefu, azungumza hivi akulete mpaka ukubali wewe. Lakini Muhammad Abdul Wahhab kama mimi tu, ana lolote. Kisha wale wanafunzi wake wakati pale fanya nini? Wacheka. Ha, Muhammad Abdul Wahhab kama wewe. Ha, alhamdulillah ala kulli hal. Na hili ndio lilopelekea baadhi ya watu hapa kwetu wakafikiria kuwa wao ni wanaovyuoni. Kuna nafikiri karibuni mmesikia ile mambo ya mwezi wakati wa Ramadhani, mtu ampigia mmoja katika wale mashehe wao, wajua wewe ndio katika wale wanaoviona na utarajiwa. Naam, naam. Afutasema watu na madharau kama wanaovioni, kabiru ala alilmi arba'an. Hawa kama wanaoviona makhurafi hao wa kwetu, ilmu semeni Allahu akbar, muiswalie ilmu swala maiti mkaizike. Hawa Muhammad Abdul Wahhab kama wewe, mtu asema Muhammad Abdul Wahhab kama mimi tu, hebu zungumza Kiarabu. Wajaa rajulu, hebu keti kimya wewe, watu wameishi wanaume kisawasawa kule, waja wewe wala viazi vya nazi huku na chapati, atiwe mwana wa chuoni kutoka wapi? Dini. Sasa wewe mwenyewe kutamka herufi za Kiarabu zitamka Kiswahili Swahili, hawazo ziko sawa na yule. Hiyo ghurur kitu kibaya sana. Hata kama wewe ni khurafi, yule ni mtu wa sunna za Mtume za sallam, basi faidika, faidika. Kuna mengi utayasoma katika vitabu vyake, utaona kuwa wewe uko offside. Kwa badilika, usifanye chuki kiasi cha kuwa zungumza maneno yaonekana wazi ni uongo, si kweli. Utaona wamzungumza al-Imam al-Mujaddid kwa madharau, yani waweza kuona ni kama mtu mmoja tu alikuwa kuwa tu, hata hajielewi. Na hao wanaovyuoni wote ulimwenguni waliokuja baada yake wakawa wafaidika na ilmu yake, kama hao wote hawa hawafai. Na ukiangalia wamepita watu wa kisawasawa, watu wa kisawasawa ambao wamuheshimu na kukubali kuwa huyu ni imamu. Shaja mtu huku kwetu bwana amzungumza kwa maneno ya kejeli na dharau kubwa sana. Alafu sisi tukiwazungumza kwa kejeli ambao ndio sawa, wasikia tukana mashehe zetu, na wewe ushamsikia shekhe lako amtukana huyu imam katika imma ambao ana mchango mkubwa sana katika dini. Ukiangalia huyu anayezungumza kwa mfano ana mchango gani katika hii dini, utakuta ni mchango wa upotofu tu, mchango wa upotofu tu na kupoteza watu na kuelekeza watu katika njia si sawa. Basi almuhim, Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah baada ya kuchukua ilmu kwa wanaovyuoni wa upande wa mashariki ya Najd, ولم يكتف بهذا بل ذهب أيضا إلى العراق، إلى البصرة خاصة. Akatoka akaenda zake Iraq, Basra. وكانت آنذاك آهلة بالعلماء في الحديث والفقه. Na wakati huo ilikuwa Basra imejaa wanawavyuoni wa hadith wa fiqh. Na hivi ndivyo ilivyo katika mji wowote ambao kuna wanawavyuoni, ule mji utakuwa hai, sababu watu watafuta ilmu, watakuja kutoka watokako waje kuitafuta ilmu kule iliko. Na ardhi ikikosa wanawavyuoni itakufa, ardhi ikikosa tulab ilm itakufa, haitatajika kabisa kabisa, haitatajika. Hakuna kinachohuisha sehemu yoyote kama ilmu. Tasikia sehemu yoyote ambayo ina ilmu, watu kila mahali wataitaja na kuenda katika sehemu kama ile.
Ikikosa tu. Wechukulia mfano wa Al-Kufa wal-Basra, wanawavyuoni wangapi, aima wangapi walipita katika sehemu kama ile. Leo wamsikia nani akisema nenda kusoma Basra? Leo wamsikia nani akisema hivi? Ama mimi nenda kusoma Al-Kufa, ama nenda Iraki tu kwenda kusoma, nani wamsikia hata akihitaja mdomoni? Kila shuhuisha nchi ni ilmu, ingawa wengi katika watu hilo walifahamu na sunna haswa. Angalia nchi ya Yemen aliposimama Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah kufanya da'wa na kufundisha, na wale wanafunzi aliwatoa, namna gani watu walikuwa dunia nzima wakishuka ndani ya nchi ya Yemen, dunia nzima. Tafuta mtu wa nchi yoyote, piga kelele tu, Mchina atakuja Mchina, sio Muamerika atakuja Muamerika. Kila pembe ya dunia utaona uko pale. Nini kilichohuisha? Ilmu. Kwa hivyo akaenda kule Iraq, fa akhadha an ulamaiha khususan الشيخ محمد المجموعي وغيره، الشيخ محمد المجموعي na wengineo. وكان في كل تنقلاته إذا ظفر بكتاب من كتب شيخ الإسلام ابن تيمية ومن كتب تلميذه ابن القيم نسخه بقلمه، ونسخ كثيرا من الكتب في الأحساء وفي البصرة، فتجمعت لديه مجموعة عظيمة من الكتب. الإمام المجدد wakati ule kulikuwa hakuna matabi ya vitabu na vitabu vachapishwa hivi leo kama leo ilivyo. Wakati ule ilikuwa wataka kitabu, kaa chini ukiandike mwanzo mpaka mwisho kwa mkono wako. Leo ukifundisha kwa mfano watu ukawaambia sasa tusoma al-usulu thalatha, naomba muiandike mwanzo mpaka mwisho. Jamaa waona umewapa kazi kubwa, andika usulu thalatha. Waona huku kuandika kuna faida kubwa sana kwa talib ilm, kubwa sana. Kwa hawa walikuwa wakia ile tabu, fikiria mtu yaipata yeye ataka kuchukua kitabu mujallad 10 aandike kwa mkono wake mujallad wa kwanza mpaka wa 10, ndio awe nacho kile kitabu. Al-Imam al-Mujaddid alikuwa akiona kitabu cha Sheikh al-Islam kwa mfano Ibn Taymiyyah rahimahullah ama Ibn Qayyim, na ndio aliathirika sana na Sheikh al-Islam rahimahullah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, alikuwa akiandika kwa mkono wake mwanzo mpaka mwisho, andika, kisha vitabu akusanya arudi navyo. Unaweza kumwona talib ilm kelele nyingi kweli kweli, akipata pesa enda kula chapati na maharagwe, ama utamwona amevaa vijikanzu na nini jivutavuta hivi akitembea, havai miwani, atatafuta miwani ajifanye avaa miwani, atafute kilemba sijui kizuri. Si vibaya kuvaa vilemba, msiogope kuvaa vilemba, lakini yani utamwona yeye hafikirii kununua vitabu wala hafikirii jambo la vitabu. Yeye anachokifikiria tu awe na shati nzuri, sijui na kitu gani kizuri, akitembea utafikiri tembea juu ya hewa hivi. Kuna nani baba? Kuna nani? Ukimwangalia nyumbani vitabu alivyonavyo vile anavyovisoma kwenye darasani tu, darasa peke yake, hana habari. Na wewe pengine labda watoka huko utokako kwenu umekuja kutafuta ilmu mahali na vitabu waviona, nunua, huwezi kujua siku gani utahitaji. Kitabu ni kitu muhimu sana katika maisha ya talib ilm, sana. Sasa na kwa wale wanaofahamu maana yake, ukimwona mtu anunua vitabu apatana na pengine jamaa yake ni ami, ndugu yake, lakini utawacha lini kununua vitabu? Na yeye pengine ni daktari, na wewe utaacha lini kuwa daktari wewe? Lakini ni kazi yangu, na sisi tufanya nini hapa? Tucheza. Suala la vitabu ni muhimu sana. Wewe soma Kashfu Shubuhat leo, sharh Sheikh Al-Fauzan, kuna wanawavyuoni wangapi wamesherehesha kitabu? Wengi tu. Ukipata sharh Sheikh Ibn Uthaymeen, nunua weka. Na Sheikh Ibn Baz, nunua weka. Ya huyu nunua weka. Kesho utakuja kuhitaji, huwezi kujua. Hebu nione labda huyu ameeleza vipi na huyu ameeleza vipi. Mfano tu kama hivyo. Kwa akawa baada ya muda amekusanya vitabu vingi sana. Vitabu vingi sana amekusanya. Wanawavyuoni leo wamekaa wafanya tahqiq, waandika vitabu, wapata tabu.
Waweza kumwona mtu amekaa chini ameandika kitabu kuhusu maudhu fulani kama mujallad 6. Sisi hatuandiki, tusome tu pia wavivu. Huku si kuwa waandika kitabu, usome tu, chukua kitabu soma, mvivu hakuna kama wewe. Talib ilmi yaweza pita mwaka mzima hajasoma hata kitabu kimoja cha zaidi ya kile anachokisoma kwenye darasa, hata kimoja. Kisha talib ilmi kitu akitembea kisikisa hivi, we baba wewe sawa sawa, tuna watu wengine wanahudhuria tu darasa, si kitabu tu utashika usomeshwe umalize. Wajishughulisha vipi wewe katika kujikuza kielimu? Hili jambo muhimu sana. Na wewe soma Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwa udhaifu wake wa kusoma, ana vitabu vingi, lakini asema kwa ule udhaifu nimepitia kama mujallad 20,000 tu mpaka sasa. Hamjafahamu? Kwa sababu mimi dhaifu, asema mpaka sasa nimesoma volume kama 20,000 tu hivi. Mimi na wewe miaka nenda miaka, nyinyi mshaona hawa watu wanaosoma storybook hao. Utaona mtu enda supermarket anunua mayai, maembe, sijui nini, vituko gani, na akipita kwenye ile meza ya vitabu amenunua kitabu ile utafikiri mto la Kiingereza lina story. Sheldon nani yule? Kwa nikiona sana tukisoma skuli Sidney Sheldon buku hivi, yani ukisoma ukifika robo hujui kule mwanzo kulikuwa kwa sema nini, lakini jamaa aelewa mwanzo mpaka mwisho, na akimaliza atatafuta lingine atasoma. Lakini talib ilm kirisala cha peji 30, inna lillahi. Si hapa tulianza wanafunzi, sasa mtasoma risala ndogo ndogo, jamaa akichukua risala huyo harudi tena mpaka umfuatilize, mvipi baba, basi rudisha kama utaki, mwajijua mko hapa hapa mmekaa, bwana tuko mashughuli. Huna shughuli yoyote, shughuli yako kutafuta ilmu. Kwa hivyo kusoma muhimu sana, na kukusanya vitabu kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Kusanya, usikusanye tu vitabu ili uonekane na vitabu mingi. Kusanya kile ambacho kina manufaa na wewe, ambacho utakisoma kitakufaidisha. Qala songa ثم إنه هم بالسفر إلى بلاد الشام لما فيها من أهل العلم خصوصا من الحنابلة وأهل الحديث. Kisha akaona ham ya kusafiri kwenda nchi ya Sham, kwa sababu kule kulikuwa na wanavyuoni pia, haswa katika madhhabi ya Hanbali, na kuna watu wa hadith kule. Walakinahu ba'dama sara ilaiha shaqqa alayhi at-tariq وحصل عليه جوع وعطش وكاد أن يهلك في الطريق. Njiani alipata tabu sana, kiu ikamzidia na njaa, takriban kufariki njiani, sababu majangwa yale, pasua majangwa. Waweza kwenda wewe umepanga chakula kiasi fulani, kumbe kile chakula hakikutoshi katika njia yako, na yale maji hayakutoshi njia yako. Mmesoma mimi kitabu kimoja cha mzungumza al-Imam al-Mujaddid katika vitabu vya hawa jamaa. Basi walipofika hapa, hiki kisa hiki, basi akashikwa na kiu na ndaa, kisha akaandika into brackets, afadhali angekufa. Anaandika hivyo, afadhali angekufulia mbali, kitu kama hiyo cha Kiswahili, sikumbuki nikisoma. Nasema afadhali angekufa, yani walitamani kama waweza kuregesha wakati nyuma afe pale, ili leo watu wasizungumze al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Wa antum ta'lamuna al-imkanat fi dhalika al-waqt wa bu'd al-masafa, mjua wakati ule uwezo wa safari na namna ya kusafiri na umbali wa yale masafa. Faraja ila al-Basra wa adala an as-safar ila ash-Sham, akarudi Basra, kwa hiyo akaiwacha safari ya kwenda Sham. Thumma raja'a ila Najd ba'dama tasallaha bil-ilmi وبعدما حصل على مجموعة كبيرة من الكتب، إضافة إلى الكتب التي كانت عند أهله وعند أهل بلده. Kisha akarudi zake Najd baada ya kubeba silaha ya ilmu. Na hivi ndivyo talib ilmu anavyokuwa, beba ilmu ni silaha.
Kisha na vitabu vingi alivyokuja navyo. Waweza kumwona mtu ameneemeka, Allah amempa neema, amekwenda kusoma kwa mfano nchi ya Saudia, nchi ambayo sijui kama kuna nchi ina vitabu tena tabaat nzuri kama nchi ya Saudia. Misri hizi, Saudia, wapi hizi, Aljazair, kuna nchi hizi ambazo shughulika sana ilmu. Utaona enda kule na iwarudi, arudi na vitabu kwenye kijibegi chake. Ansoma miaka 4 jamia, akirudi kuja na vijitabu vichache tena vijirisala labda vilitolewa tolewa bure wakati wa haji na umra, vilitolewa bure ndo abeba yeye aja navyo. Sasa walikuwa wasoma nini? Kuna wengine waangalia aina za tende tu, kisha wakija huku basi hizi ndio ajwa ziko namna hii, waonyeshe watu, na hizi ndio ambar ndefu kidogo, hiyo ndio Mungu anakutubebea. Alafu maji ya Zamzam huwa yako hivi, huwa wapewa bure kwenye chupa kama hii. Wallahi kuna wengine waja hapa ndio hiyo kubwa ndio kuja nayo. Ukimwangalia hizbi hakuna kama yeye, hizbi. Alafu hawa ndio waghuri watu hao. Ona wale kazi yao kutukana watu wale hivi na hivi. Na ndio wengi hawa ndio wengi kabisa. Sijui wazinyakuwa vipi zile nafasi, wako vijana wa sunna wa kisawasawa, maskini hawapati. Tunaona kwao mbele mbele. Enda wewe, akirudi arudi na vijitabu kama waweza kuvitia kwenye kikapu cha sokoni vile. Nini rasa tena hizo anzibeba atazitoa toa, yani ikifika huko atoa toa, bwana zawadi yako hii, zawadi yako kwa marafiki zake. Sallallahu alaihi wasallam. ايش هذا؟ هذا طلب علم. Kiufupi, ukienda mahali kuna vitabu waviona vitakufaa, inshallah iwe wewe utakaa na ndaa siku mbili tatu, lakini utangulize kitu cha kwanza nini? Unaona wanaoviona wanafanya, asoma, beba vitabu, arudi kwao. Arudi kwao. Mbali na vitabu ambavyo katika familia yake ni wanaoviona vilivyoko ndani ya nyumba pale. Sasa akikaa na usiwe kama wale, kuna watu wengine hununua vitabu alafu wakavipanga vile vikawa vameremeta nyuma, ili atengeze nini backstage yake ya kuzungumza. Utamwona akijivuta na video. Basi hata siku moja Fathul Bari ile nyuma haijafunguliwa. Ama kuna yule mwingine kama ikhwa wanavyonieleza, yule khurafi kule Dar es Salaam apanga vitabu hapa, vitabu hapa, vitabu, kisha jamaa yeye wazungumzia kuhusu siyam. Siyam mujallad ni mmoja tu katika Fathul Bari, umeweka mujallad zote hizo mpaka kitabu al-Hajj na nini, wazifanyia nini sasa? Sio fahamu. Wewe wazungumzia kuhusu siyam, si utachukua mujallad ule unaozungumzia siyam? Si masala yako pale eh. Mbona uweke mlima wa vitabu hapa, sijui Fathul Bari hapa, sijui al-Majmu' hapa, sijui. Wewe wafikiri watu wajinga hawajui kusoma? Watu waona wazi, wewe wajionyesha. Kumsiwe kama wale, wala takunu mithla haula. Aeka mabuku nyuma ili aonekane yeye ni msomi, alafu akivuta video hivi watu wakiona nyuma, ana kitabu fulani yule, ana kitabu fulani yule, wasoma. Na pengine anayoyazungumza yeye yako kinyume na kitabu kimoja kiko pale nyuma yake. Nyuma yake tukifanya hivi mkono atachukua abadilishe rai yake. Lakini angalia, hii haina faida yoyote. Ni kuwa wakusanya vitabu ambavyo utafaidika navyo na utasoma. Qala thumma ittajaha ila ad-da'wati wal-islah wa nashr al-ilm an-nafi'. Kisha akaelekea katika da'wa sasa. Baada ya kuchukua silaha ya ilmu, vitabu, akaanza kusomesha watu ilmu na kueneza ilmu yenye manufaa. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Talib ilm, wenda sehemu wasoma, nia yako na ghera yako iwe watafuta ilmu ili urudi kule ulikotoka, uende ukawafikishie watu kile ulichokisoma kwa bidii kabisa. Wakarejea. Walam yarda bi an yaskuta wa yatruka an-nasa ala ma hum alayhi. Na hii yaitwa al-ghaira, na ndio imekosekana kwa wengi katika tulab ilmi leo. Haitoshi wewe kutafuta ilmu, lazima uwe na ghera na ile ilmu uliyoisoma kuifikisha kwa watu. Uwe na ghera na hali ya watu waliokuwa nayo ya kutoelewa dini ya Uislamu, ufike ufikishe. Bal arada an yantashira ilmu. Kwa hivyo hakutosheka yeye kuwawacha watu vile walivyo, Waweza kumwona mtu amekwenda akasoma we, haswa haswa hizi ilmu za nidhamu hizi, saa nyingine mtu aweza kusoma akachukua mpaka fulani huyu ana PhD ni doktor, lakini akaja akapewa ofisi fulani afanye kazi, basi ajishughulishe kazi yake nkufanya tarjama ya Kiingereza kwa Kiarabu na Kiswahili kwa Kiarabu. Wewe njoo karatasi moja shilingi 45, karatasi moja shilingi 50. Ukitaka kuandikiwa barua ya kuomba, unaona, ya kuomba msaada hii 1000. Hii si yeye kazi yake ni hiyo, tumkete ofisini, yeye kazi yake andika tu. Ndio elimu kubwa alikwenda kuichukua. Umma wafa katika shirk, umma wafa katika bid'a, hata habari ana the youth katika dini, the youth yani haoni chochote, yani watu wapotee ona kawaida. La, talib ilm lazima akuze ghera katika moyo wake, asikubali kuwaona watu wapotea na yeye nyamaza. Hii si sawa. Kwa Imam al-Mujaddid alikuwa naangalia katika tarehe ya ilmu, wale waliokuwa na ghera ndio mpaka leo watajwa, kuanzia huko nyuma. Nenda kasome tarehe ya wale wanaoviona wanaotajika leo, utakuta kuwa walikuwa na ghera katika kuifikisha ilmu kwa watu, walikuwa na ghera ule upotofu kuuondoa biidhnillah katika zile sehemu walizokuwa. Kwa hivyo akataka kuieneza ilmu yake, wa an yad'u ila Allah, atakulingania kwa Allah. Fanadhara fi mujtama'ihi fawajada fihi min ash-sharri wash-shirki al-umur al-kathira. Akiangalia mujtamaa wake akakuta kuna shari na shirki nyingi sana. Faakhadhathu al-ghayratu ala dini Allah warahmatu lilmuslimin, ikamchukua ile ghaira kwa dini ya Allah na huruma kwa Waislamu. Waraa annahu la yasa'uhu as-sukut ala hadha alwadh, akaona kuwa hapa siwezi, sina nafasi ya kunyamaza, ni lazima niwabainishie watu ile hali waliokuwa nayo. Sasa hili swali walaulizwa mara nyingi sana, kwani hakukuwa na wanaovioni kule, yeye tu? Wapenda kusema hivyo, ni yeye tu ndo aliona hizo shirki, wengine hawakuona. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mbona mtaka kuwa kama Quraish bwana? Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik, ni nyinyi ndio mnaogawa rehma za Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kwa nini si huyu ni huyu? Na ndio imefanya watu wengi hata hapa waikatae da'wa ya sunna kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kwa nini si shekhe langu ni mimi, kwa nini yule, au pengine yeye ni mtu mzima aona kwa nini yule kijana. Haya yamepeleka wengi wakaingia katika upotofu kwa sababu kama hizi. Si sababu za wewe kuikataa haki. Yeye alikuwa peke yake. Hebu tukuulize swali, aliyozungumza ni haki ama ni batil? Basi hapo ndo muhimu. Aliyoyalingania ni ya haki ama ni ya batil? Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala, ya wale wanaovioni waliokuwepo pale, lakini yeye akawa ndiyo atatafawa katika jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, haswa katika suala nini la kukataza shirk na bid'a katika dini ya Allah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.